Baba yako, usiache sheria zake, na mama yako zitakuwa kilemba chako kichwani mwako, na mikufu ya dhahabu shingoni mwako. Wenye dhambi achana nao, ni wabaya, wanataka kukupoteza maisha yako. Waheshimu wazazi wako, kwa faida yako utakula mema ya nchi na heri duniani.
Mwanangu, utaipata wapi?
Wapi?
Hekima, hekima iko kwa Yesu Ya milele.
Hekima.
Mwanangu, utaipata wapi?
Wapi?
Hekima, taji lake mwenye hekima Ni faida yake.
Hekima.
Mwanangu, utaipata wapi?
Wapi?
Hekima, hekima iko kwa Yesu Ya milele.
Kwa Yesu.
Mwanangu, utaipata wapi?
Wapi?
Hekima, taji lake mwenye hekima Ni faida yake.
Hekima. Usimwache huyu elimu aende zake, ukimwacha ni adimu. Hasara kwako, mkamate sana elimu, asiende zake, maana yeye ni uzima wa maisha yako. Chunga sana marafiki wasije kwako wamevaa vazi la kondoo, ni wabaya wako, ni watoto wa Ibilisi. Achana nao, baba yao na mama yao ni shetani wao. Mche Bwana Mungu wako, muumba wako, maarifa na hekima zatoka kwake.
Mwanangu, utaipata wapi? Hekima, hekima iko kwa Yesu ya milele. Mwanangu, utaipata wapi?
Wapi?
Hekima, taji lake mwenye hekima Ni faida yake.
Hekima.
Mwanangu, utaipata wapi?
Wapi?
Hekima, hekima iko kwa Yesu Ya milele.
Kwa Yesu.
Mwanangu, utaipata wapi?
Wapi?
Hekima, taji lake mwenye hekima Ni faida yake.
Hekima. Taji lake mwenye hekima ni mali yake, upumbavu wa mjinga hasara kwake, maskini atachukiwa na jirani zake na tajiri na marafiki ni fahari yake. Mali nyingi pasipo Mungu ni adhabu kwako, mali chache kumcha Mungu ni furaha yako. Habari njema unenepesha mifupa yako, nazo mbaya udhoofisha afya yako.